Tuko kwenye operation, tumeanza wiki iliyopita Alhamisi, ni operation kama ya siku 10. Tumekuwa tukijaribu kuwafuatilia hawa watu ambao wanaishi nchini kinyume na taratibu, raia wa kigeni ambao wanaishi kinyume na taratibu, na hawa ni baadhi ya watu tuliokamata ambao ni raia wa Burundi. Hao wanajishughulisha sana sana na uendeshaji wa daladala, wanaita daladala hizi, ndio kazi zao wanaendesha, na wengine wako kwenye mashambani. Kwa hiyo tumewakamata hawa, jumla wako 24 tumewakamata jana, lakini wiki iliyopita vile vile tuliwakamata wengine kama 24 tumewaondosha, na vile vile wilayani Chato wamekamata 15, wenyewe tunafanya utaratibu wa kuondosha, na vile vile Bukombe wamekamata 14, tunafanya utaratibu wa kuwaondosha, na wengine tutafikiria utaratibu wa kuwafikisha mahakamani, na wengine tutawatoza fine maalum ili waweze kulegalize status zao. Wengi wao hawa ni vijana wanajishughulisha shughulisha tu, lakini wameingia nchini hawana pasipoti za nchi yao na wameingia kinyume na taratibu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuwaondosha au kuwapeleka mahakamani, jinsi tutakavyoona inafaa. Kwa Tanzania ni kwamba wasipende kukaa na raia wa kigeni ambao hawajafuata taratibu. Kama wanamhitaji mtu, wahakikishe mtu huyu anafuata taratibu zote za kiuhamiaji anavyokuwa nchini, ili na yeye aweze kuwa salama, kwa sababu na sisi tukimkamata naye anaweza kaingia hatiani. Kwa hiyo hatupendi raia wetu waingie matatani kwa sababu tu ya kutofuata taratibu. Hawa ni raia wa kigeni, wanapaswa wawepo nchini kwa kuzingatia sheria za nchi, kwa kuwa na pasipoti za mataifa yao, wao wameingia kihalali kupitia njia sahihi, alafu mambo mengine yanakwenda sawa sawa. Unajua hawa wanaofika hapa hawapiti kwenye njia rasmi mpakani, na ndio maana wanashindwa kukamatwa na wenzetu wa mpakani. Wanapita njia za uchochoro, kutaga njia za panya. Kwa hiyo hawapiti kwenye njia rasmi ambazo sisi tunasema ni gazetted entry point. Wanakuwa wanapita tofauti na inavyotakiwa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.